Nilikwambia ili uwe salama, unatakiwa unifuate mimi na kunisikiliza. Kunywa ya maji. Kunywa ya maji. Kunywa!
We baba, wewe angalia hapa chini baba. Ai, ai, ai. Ai, panauma hapa, panauma huko, panauma. Eti ndugu yangu, nampata wapi mwenyekiti, mjumbe, watu wa LATRA wale watu wa mabarabarani?
Wewe imekuwaje kwaje hapa?
Ah, ndugu yangu hata mwenyewe sijui. Yaani nilikuwa natoka, kumbe hichi kipande wameweka bounce jipya. Kwa hiyo sasa ni chini nkuu hapa namtafuta mwenyekiti au nani waeke basi kibango kwamba mita 3 kuna bounce.
We mwanga wewe.
Eh?
Hujasikia au?
Ah, nimekusikia wewe. Mimi nimekusikia wewe. Acha kelele. Usiongeongea watu wakasikia. Hivi vipi? Mimi mwanga lakini sio sana. Tunajifunza funza.
Nyinyi ndio mnaosababisha hapa mtaani kote hamna maendeleo. Watu kila wakifanya kazi, kazi haziendelei za dumaa. Nyinyi wanga sasa namijazia watu.
Nini wewe? Wewe vipi? Hebu kuwa serious na maisha. Bado wewe serious na ndugu yako Sultani huko ana majanga kibao ko. Unakuwa serious na sisi wachawi. Wewe utatuweza sisi? Wewe unajitaka ujitaki? Takufurumua nikokote mawe. Nisikilize, kuwa serious na ndugu yako huko Sultani, sio sisi.
Umesema Sultani.
Chocolate, kuna nini ndugu yangu? Mbona sijakuelewa?
Yaani huko hata sio kwema shoga yangu. Mwenyewe umekaa hapo unakula bata tu. Losheni za gharama, maisha mazuri nini? Hujui hata dunia inavyoendelea.
Maisha nimeyapatia au unanionaje?
Hivi unajua kuna mazito?
Niambie alojili, maana sielewi. Yaani hapo umeniweka njia panda udugu wangu.
Yaani unafurahisha. Hivi una taarifa za kakako wewe?
Ndugu yangu gani?
Kwani una ndugu wangapi wewe? Si kakako yule, unajua kilichomkuta?
Ndugu yangu mimi huyu ambaye namjua mimi au yupi?
Sasa kwa taarifa yako, nikupe tu habari. Tena habari zenyewe hizi za moto. Hivi unajua ndugu yako huko ameshanyang'anywa pikipiki? Unajua?
Tume Muhammad, kakangu mimi.
Una kaka wangapi wewe? Au nini usichonielewa? Nyumba ya kupanga tu yenyewe kafukuzwa. Anapokaa paeleweki. Taarifa unazo? Kubwa kuliko. Kakako kaingia mkataba na majini. Upo?
Sikiza nikwambie Chocolate, naomba uniambie hizi taarifa amekupa nani wewe? Maana nakujua vizuri sana. Yaani naomba ninyoshee maelezo.
Hivi unadhani dunia ina siri? Nilikozipata mimi habari wazi kuhusu. Mimi ndio nishakuletea taarifa.
Yaani kakangu huyu unamjua mimi. Yaani huyu unamjua mimi. Yaani una matani na mimi wewe. Una matani na mimi.
Nakuletea taarifa unaona tena mimi mnafiki. Shogangu unaniona mnafiki, nimsingizie kakako.
Hapana, hapana mimi. Hapana, hapana, haiwezekani. Haiwezekani mimi kakangu anataka siku za majini zile. Yaani unajua ni uongo na uvumivu tu. Huo ni uongo. Na wajua nyinyi binadamu, mkimwona tu mtu kapata basi mnajua kama ni hela za kishetani. Walikuwepo anapopewa hizo hela za kishetani, ulikuwepo? Naomba utoke. Naomba utoke Chocolate. Toka!
Taarifa yako taarifa ndio ishakufikishia, ukubali ukatae, pambana na hali yako.
Uondoke. Naomba utoke. Naomba utoke.
Sultani bwana ameingia choo cha kike, choo cha wakulungwa, choo cha kina Zuza, yani Zuza, kwa amekuwa kama vile mwehu hivi, na matatizo ambayo yanamkabili Sultani tukiyapima sisi kwenye laboratory witchcraft tunaita ni sponge fighter of internet. Wewe na inapoelekea sasa yule Sultani anafanya ana danjere danger, anadanga eti kudanga ni danga wanaita danja, anadanja, anakufa. Anadanja ule hivi hivi yani hivi hivi. Sasa na mtu pekee wa kumsaidia ndugu zake ni wewe. Wewe kidogo rangi yako inafanana na uchawi. Masharti utakuwa unayaweza. Kwa hiyo mtafute ndugu yako Sultani kamsaidie.
Hebu punguza mapepe kwanza. Sasa tunamsaidia saidia vipi?
Safi. Anyway, swali zuri. Swali lako linajibiwa kiibara. Ukimpata Sultani, muulize taratibu, mpe maji ya baridi, apumzike presha yake, muulize hivi. Tena uzungumze naye kipindi sehemu za kukimbia zipo, maana anaweza akakimbia. Muulize hivi, unamjua Zuza? Zuza, Zulu Zulu Zolanda, mtoto mdogo ana mambo makubwa. Atakwambia story yake A to Z. Halafu hapo ndo mtakaa on the table ku discuss how we can do it. Unanielewa sijui? Jamani, natumia lugha zetu za huko nje, how we can do it. Kwa hiyo unaweza ukamtafuta na mkafanya hilo swala. Tofauti na hapo, wanamla nyama. Igwe mchilalo, igwe mchilalo. Na hivyo kwa mrefu yule. Ile supu ya wiki 3 ile. Pole, pole. Anyway, sasa napataje mjumbe tu kuhusu lituta hapa juu? Kanuna. Hapa sasa.
We Sultani, mbona shanga shanga? Hii nyumba ni ngeni kwako au? Alafu kuna kitu nataka nikuulize. Kuna habari nimezisikia, ni za kweli au vipi? Maana mimi sielewi. Usinitumbulie macho, hebu niambie. Kumbe wewe unashangaa nini hapa? Kuna kitu gani kigeni hapa? Kuna habari nimezisikia ni za kweli, nipe jibu basi. Mbona nichanganya wewe? Mbona nichanganya mimi?
Zuza, usiku unafunga mlango.
Wewe Sultani. Wewe Sultani. Kwani kaka mpata na nini? Umpata na nini? Umpata na nini kwani?
Zuza.
Wewe Sultani. Wewe Sultani wewe. Sultani! Mbona nichanganya? Ah!
Zuza,
Hakuna jambo utakalolifanya na ukafanikiwa.
Kila jambo utakalofanya utafeli. Kadri muda unavyozidi kwenda ndio mambo yako yanavyoteketea na kuangamia. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, unatakiwa unifuate mimi na kusikiliza.
Je, Baba, hivi umeruhusu na hili linikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitate. Nje Baba, hivi umeruhusu haya niyapitie? Na sio kwamba nalalama, please nitete. Na sio kwamba nalalama, please nitete.
Sultani, mbona sasa hivi umekuwa ni mtu wa kubadilika badilika sana ndugu yangu? Yaani hueleweki. Cha kibobu si cha kibobu, yaani umekuwa kama cha kalamu tu. Shemeji anapiga simu. Simu zinaita, lakini cha ajabu upokei. Wewe umekutwa na nini wewe? Sultani, hivi mbona unavyoongea na mimi muda wote unaangalia angalia pembeni vipi? Unanidharau au? Sipendi. Nisikilize mimi ninachozungumza bwana. Hebu niangalie basi. Sasa nini kugeuka geuka? Shida ni nini? Sasa basi nisikilize. Shemeji nyumbani anapiga simu, hupokei, anatuma meseji, hujibu. Isitoshe moja kwa moja anakwenda mpaka Mgundini, hakukuti. Hajaishia hapo, anakwenda nyumbani magetoni kule, anakuta kufuli mlangoni. Hivi wewe unataka shemeji umweke katika hali gani? Au unataka mtoto wako afe na presha? Sultani, badilika.
Je, Baba, hivi umeruhusu na hili linikute?
Ndugu yangu, badilika sana wewe. Hii dunia tu.
Sio kwamba nalalama, naomba unitate. Nje Baba, hivi umeruhusu haya niyapitie? Na sio
Wewe. Wewe Ramadhani Chobwedo vipi? Unapita pita tu. Vipi baba?
Wewe vipi, kwani unanijua mimi?
Nisikilize. Ukipita mitaa ya watu lazima usome namba. Utaje wewe namba ngapi? Sio unapita pita tu.
Wewe namba ngapi kwani?
Mimi wewe. Mimi
Hebu angalia. Utakuja kufa. Penda kuigiga vitu ambavyo havigiki. Sio kila kitu ni cha kujaribu.
Kumbe hii kali eh?
Ah, chungu.
Nilikuwa sijui. Kadude kadogo. Tukaachane nako haka. Kadogo. Meneja.
Unasemaje?
Anyway, twende kwenye topic ya msingi. We baba we, wa kuitwa manager single, eh? Hivyo manager kwa nini unasababisha matatizo katika huu mtaa? Jambo ambalo umelifanya, I swear I'm telling you, umeenda kusababisha matatizo makubwa sana, na yanakwenda kuzalika matatizo, matatizo na matatizo makubwa mengine, kwa sababu kitendo cha kumpokonya Sultani pikipiki kimeenda kumsababishia matatizo makubwa mno. Na haikutosha tu, baada ya kumpokonya, yani pale pale ukampa mtu mwingine, hujasubiri hata ipoe we baba we. Sasa mtoto watu kawa chizi, haelewi anapata wapi hela, akaenda kuingia mkataba na majini. Oh, na wale majini sasa wanachomfanya siku hizi, kawe hukwa, na anapoelekea tunamkosa, anaenda kutengeneza bomu kubwa yule mtoto wa watu, na itazunguka ile bomu, mwisho wa siku lita rounding in something kwa wewe, tutakusahau Ramadhani Chobwedo.
Umenifahamu vipi mimi kama naitwa Singo?
Mimi huyo? Mimi nakujua wewe. Wewe unaitwa meneja Singo. Eh? Ningejuaje kwamba yule kijana alibakisha miezi miwili tu ya mkataba? Hujataka hata kumvumilia, kukaa naye, kumwambia kijana, sababu gani hujalipa hela yangu ya wiki? Mkayajenga. Wewe ukaona uvae njuga njuga, mtoto watu miezi yake miwili haijaisha, ukachukua pikipiki ukampa mtu mwingine. Wewe sio vizuri bwana wewe baba ulichokifanya. Mimi nakujua wewe.
Jua habari zako. Unakuja kunienjoy sasa. Sawa. Hizi habari za kinafiki na kimbea mimi sizitaki. Unajua nyinyi ndio wale watu ambao ni wambea wambea wa kudodosa dodosa vitu vya watu afu kuja kuvitangaza. Umenyemelea nyemelea, umeuliza uliza ukapata taarifa zangu mimi afu unajifuata unajifanya eti nakujua. Meneja Singo, umenijua wapi wewe? Mbona mimi sikufahamu? Sipendi habari za kimbea.
Sawa.
Habari yangu mimi na pikipiki yangu na boda na muendesha pikipiki yangu zinanusu mimi.
Sawa.
Wewe na hizi bodaboda wapi na wapi?
Ah, mimi sio tu kukujua jina kwamba nimeuliza kwa watu. Mimi wanaita Mr. Transfer Data. Transfer Data. Na mimi wewe sija kujua kinje nje, na kujua mpaka ndani. Mr. Singo. Meneja Singo. Mimi nakujua kwamba wewe hadi leo ulivyoamka asubuhi kwenye meza yako pale, ukiweka shilingi 24,000 uongo. Mimi huyo. Ah, mi balaa. Kwa mimi nilichokwambia, kaa fikiria. Ulichofanya ni kosa kubwa. Hiki ushauri tu. Mtafute yule kijana sultani wa watu. Ama tafuta ndugu zake. Mkae, muangalie namna gani how we can calculate, namna gani ya kuweza kuisolve. Tofauti na hapo, hili bomu. Wewe kunguru cha kelele. Hili bomu linakulia na wewe mwenyewe. Na ikitokea majirani wakataka kujua jina langu naitwa nani, don't worry, waambie naitwa Mr. Rosato. Ila usiseme kwa sauti. Kidogo kidogo. Goodbye. Goodbye. Unalo baba limekulamba, kama huna bahati utaisoma namba. Goodbye.
Oh, wewe Uzandu.
Pita! Pita! Nilikwambia ili uwe salama, unatakiwa unifuate mimi na kunisikiliza. Kunywa ya maji. Kunywa ya maji. Kunywa!
Je, Baba, hivi umeruhusu na hili linikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitate. Nje Baba, hivi umeruhusu haya niyapitie? Na sio kwamba nalalama, please nitete. Na sio kwamba nalalama, please nitete. Je Baba,